Kutokea hapa viwanja vya Da Village niko na Champ Mawe, bondia chipukizi ambaye anafanya vizuri. Tuko naye hapa, tutazungumza naye atueleze maandalizi yake tarehe hii anacheza tarehe mwezi wa pili atakuwa kwenye ringi. Champ, kwema?
Bwana kwema, kwanza asalamu alaikum. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo kwenye maandalizi mazuri na pia nasema nahitaji support ya watu wengi, hasa Azam hivi, watu wa nyumbani kama nyinyi brother zetu. Yeah.
Sawa. Kwanza ungetema hiyo Big G, alafu tuongeendelea vizuri. Tunaona mchezo wa boxing unakuwa tarehe mwezi wa pili tarehe 13 au 15 unaenda kucheza. Umejiandaje? Lakini pia unawaambia nini Watanzania?
Bwana, cha kwanza nimejiandaa vizuri, pia nipo na makocha wangu pale Kanda Kabongo na viongozi wangu, nimejiandaa vizuri na pia nitaonyesha mchezo mzuri kwa sababu nahitaji nionyeshe mchezo mzuri mradi wavutiwe na mimi na kazi, na pia nitakuwa best zaidi inshallah.
Umekuwa ukipata nafasi ya kufanya mazoezi na Champezi Hassan Mwakinyo. Nini unajivunia kwake, lakini pia vitu gani ambavyo unavichukua ambavyo vinakufanya wewe mwenyewe ukijiona mimi sasa hivi nakuwa bora kwa sababu ya hiki na hiki nimekichukua kutoka kwa Hassan Mwakinyo?
Cha kwanza najivunia kukaa na blaza, ananifundisha vitu vingi sana, ananipa ujasiri na pia najiona pia nimekuwa nimefikia level fulani ambayo mabondia wengi wanatamani kuifikia na hawaifikii. Nimekuwa na enjoy sana kukaa naye karibu na ananipa vitu vingi, ananipa ujasiri, ananifundisha life ya boxing jinsi ilivyo. Namshukuru na pia nitaendelea kumkubali mpaka hatima yangu mimi itakuwaje. Na nishamwahidi brother, ipo siku na mimi nitakuwa kama yeye na zaidi yake.
Unapata nafasi pia kufanya na sparring. Ni bondia wa namna gani? Watu wanambeza huku nje, wewe unapata nafasi ya kufanya naye sparring, ni bondia wa namna gani?
Bwana, mimi kwa Tanzania hapa sijaona kama Hassan bro. Yaani yupo vizuri na sidhani kama kwa Tanzania atatokea mtu wa kumpiga yule. Anachosema ni kweli, kwa sababu mtu anaposamani kidogo, mtu anaposema kwamba Hassan ananua pambano labda hivi na hivi, kiuhalisia watu wengi hawajui ngumi, lakini ukienda kufanya naye mazoezi na sparring ukiona, utajua bro yupo vizuri na yupo vizuri na ana IQ kubwa sana. Sijaona bondia mkubwa yoyote hapa Tanzania wa kumfikia Hassan kwa boxing, pia kwa lifestyle yake pia nzuri sana mashallah. Mimi nampa big up sana, mimi nipo nyuma yake, nitafuata njia zake. Yeah.
Kitu gani ambacho umekichukua kwa Hassan wewe binafsi nje sasa ya boxing life yake?
Cha kwanza nimependa kumwiga brother, yupo serious anachokifanya, anafanya boxing iwe kubwa cha kwanza, na pia yupo serious na kazi yake, apigane ili mradi kapigana. Yeah. Anapigana, anaangalia nini anachotaka, kwa sababu ukiangalia mabondia wengi Tanzania, mtu anataka apigana aonekane kama kapigana, lakini brother Hassan anaipromote boxing na pia apigane mradi kapigana, anaangalia boxing ni kazi kwake, na mimi nafuata njia zake, kwa sababu mimi ni kijana na yule brother ni mkubwa, kwa hiyo ninavyokaa naye ananipa hasira na mimi nazidi kupata hasira. Yeah.
Tutegemee kitu cha namna gani kwenye fight yako ya mwezi wa pili?
Yeah, mtegemee matokeo mazuri, pia kazi nzuri, na pia nahitaji support yenu mliokuwepo nje ya mchezo. Tuangalieni bwana, ngumi sio mchezo wa hatari, mchezo mzuri tu, tupeni support bwana, tuwe kama watu wengine. Yeah, shukrani sana.
Mtu akitaka kukupata anakupataje kwenye social Instagram?
Instagram Chapo_ma, pia TikTok man Chapo, hivyo hivyo ndio jina moja.
Instagram ni Chapo_mawe.
Yeah.
Okay. Kwa hapo mtu atapata taarifa zako zote.
Kila kitu. Na pia tunahitaji wadhamini wa wengi, sio Azam tu, watu wengi wajitokeze kwa sababu ngumi sio mchezo hatari jamani. Mchezo wa kawaida tu, hautishi au fanyi chochote. Kwa hiyo tunahitaji support yenu kubwa sana, kama mpira mkienda kuangalia mpira vile, hata boxing tunahitaji hivyo hivyo. Yeah.
Shukrani Chapo.
Okay, mimi pia.